Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wengine hatujaweza kujua, maana pengine imefichwa kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Na si rahisi kujua. Mara zingine tumeangukia kusema ili bahati mbaya, sijui kuliendaje, sijui kulikosekaje, na tukalaumu wengine na tukalaumu vitu vingine mbalimbali. Kumbe ni chanzo cha kile ambacho kimetendeka, ni kifungo ambacho kiliwekwa pale mbele kinachodhibiti maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wacha tusome katika karibia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye. Wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni, Bwana anawahitaji. Na mara huyo atawapeleka. Hata yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwimbieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda na mwanapunda, mtoto wa punda. Wale wanafunzi wakaenda zao, wakafanya kama Yesu alivyowaamuru, wakamleta yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyu? Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Na neno la Bwana libarikiwe. Ya kwamba kulikuwa na punda na mwanapunda. Bwana Yesu apewe sifa. Na huyu punda alikuwa amefungwa, japo hatukuambiwa kwamba alifungwa na nani, lakini alikuwa amefungwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama alikuwa amefungwa, tunaambiwa kwamba alikuwa na mtoto ama alikuwa na mwanapunda ambaye ni mtoto mdogo wa punda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ile kamba ama ile kamba punda alikuwa amefungwa nayo ilimruhusu kwenda kwa distance kidogo kulingana na ile kamba ambayo amefungwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hiyo punda alivyoweza kwenda, hata yule mtoto asingeweza kwenda zaidi ya yule mamake kile kiwango amefungwa. Bwana Yesu apewe sifa. So walikuwa wanakaa ni kuzungukana. Mama akizunguka akifika pale, mtoto naye yako pale pale, hawezi akaenda mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Na hivyo ndivyo maisha yetu yalivyo, ya kwamba sisi ambayo tumefungwa ni mpaka tujue ya kwamba kama mimi nimefungwa, hata kile kilicho ndani yangu kina kifungo. Bwana Yesu apewe sifa. Kama watoto, kama mama yangu alikuwa na kifungo, mimi ambaye pia nimetokana na yeye niko chini ya kile kifungo kilichokuwa chini ya mama yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunahitaji tuangalie maisha yetu ndio tujue chanzo cha yale ambayo yanatukia kwetu ambayo hatuyapendi ni nini. Bwana Yesu apewe sifa. Maana unapoanza kuangalia, usijiangalie wewe, maana kuna kule ambako umetoka. Bwana Yesu apewe sifa. Katika inaitwaje umbilical cord ya mama yangu, kitovu. Bwana Yesu apewe sifa. Nimetokana na kitovu cha mama yangu na mimi ni mbegu ya viuno vya baba yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Ninapoanza kuangalia, sitaangalia tu kwa mama yangu peke yake. Lazima niende zaidi nione upande ule mama ametoka. Je, kuna lipi ambalo linaweza kuwa ni chanzo cha yale mimi ninapitia? Bwana Yesu apewe sifa. Niangalie tena upande wa baba yangu. Je, kunaweza kuwa ni nini ambacho kimekuwa ni chanzo cha mimi kufungwa? Bwana Yesu apewe sifa. Maana ni mpaka ujue chanzo. Hata unapoenda hospitali utaenda uanze kusema ya kwamba lazima utaulizwa hii hali ulianza lini na unasikiaje? Bwana Yesu apewe sifa. Ndio utakapoeleza atakuwa na uwezo wa kukutibu sawa sawa na vile ambavyo umejieleza. Bwana Yesu apewe sifa. Maana utamueleza vile ilianza, nilianza kuchemua, Nilianza kuumwa na kichwa, nilianza hivi na hivi na hivi. Ni lazima ujue kile chanzo ili upate kufunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni lazima tujue chanzo cha yale mambo yanatukia kwetu ili tukapata kufunguliwa, na nitakapofunguliwa hata kile kinaandamana na mimi kitakuwa kimefunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tumekaa maisha ambayo tunao, pengine unajiuliza ya kwamba je, mimi ambaye naenda kanisani ninaweza nikawa na kifungo? Kifungo akiondolewi na kwenda kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Je, mimi ambaye ninasoma Biblia ninaweza kuwa nimefungwa? Unaweza kuwa unaisoma lakini ukawa unaisoma kama historia. Bwana Yesu apewe sifa. Ule ufahamu haujakuingia. Bwana Yesu apewe sifa. Na aliyefungwa aweza akajifungua, anahitaji aliyefunguliwa amfungue. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sijui kama tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliyefungwa ama yeyote ambaye amefungwa hauwezi ukajifungua. Bwana Yesu apewe sifa. Unahitaji ambaye ako huru ndiye akuweke huru. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiyo Yesu anasema ya kwamba amenitia mafuta ama Roho wa Bwana ako juu yangu, niwahubirie habari njema masikini na niwafungue waliofungwa mateka. Bwana Yesu apewe sifa. Mateka waliofungwa niwaweke huru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna vifungo vya watu ambao wanaitanishwa na jina la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaingia kanisani lakini tuna vifungo. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja lakini mambo yetu yanabaki kuwa hayaeleweki. Hatuendi mbele bali tunarudi kurudi nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kuna kifungo ambayo imewekwa na yule aliyeweka kifungo ana kusudi. Usione imewekwa tu kwa sababu mtu alikuwa na kazi ya kufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Kila kifungo ambacho kimewekwa kwa maisha yako kina malengo na kina kusudi. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio naona pale kiliwekwa kama ni tarehe fulani, ikifika mwaka fulani, mwezi fulani, tarehe fulani, lazima jambo litendeke. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wameweka kuma barabarani. Unasikia mahali panaitwa black spot. Unaona ilianza aje ndio ikaitwa black spot? Mtu alibeba mizigo yake akaenda akaweka pale. Kila ikifika baada ya miezi miwili inadai damu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ni damu za Wakristo ndio zinamwagwa pale. Gari inabingirika tu from nowhere. Ni kifungo hicho. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe ambaye uliwekewa kwamba ni ajali kwenu ndio itawamaliza, na hapa ni ya kwamba hiyo siku ambayo ndio imeamriwa ndio wewe unapatikana kwa hilo gari. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunaishi tukiisha tu akusindikisha wapendwa kwamba Mungu ametupatia, Mungu amechukua. Maana tumefungwa macho hatuoni. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu punda alikuwa amefungwa pamoja na mtoto wake. There was that limitation. Kuna kiwango asingeweza kwenda. Kuna kiwango asingeweza kufika. Kuna kiwango pengine haujawahi fika. Umeishi ukitamani, naweza kama naweza nikapata pesa kiwango fulani, lakini kuna kiwango hauwezi ukafika. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kwamba hautaki, unatamani sana kuwa na pesa, unatamani sana kuwa na vitu vile watu wako navyo ambao wameokoka, lakini hauwezi ukafika kwa sababu you are limited. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mambo unatamani kufanya lakini hauwezi ukafanya kwa sababu you are limited. Kuna kifungo ambacho umewekewa kwamba huwezi ukafika hapa hata ukatamani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo njia ni nini? Njia ni kwamba nifunguliwe, ufunguliwe, tupokee kila ambacho kinaitanishwa na majina yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana hivi ulivyo, acha nikwambie kitu kimoja. Mtu ambaye anafungwa na yule alifa. Sasa kifungo kile kiliwekwa ni kwamba asiwahi onekana na pengine Masia asimuone, maana atambeba. Bwana Yesu apewe sifa. Na yule aliyebeba Kristo hawezi akabaki wa kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama walitandika maleso na majani akayabeba mfalme apite juu, punda ndiyo ilikanyaga kwa sababu ndiyo imebeba mfalme, kwa sababu imefunguliwa ndiyo imetembelea pale, maana imebeba mfalme. Utakapofunguliwa hata wewe utatembea katika njia ya kifalme, maana umebeba mtu ambaye sio wa kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua Sijui huko kwenu kama wanafanywaje, lakini kule kwetu mara zingine unaona amepelekwa mtoni, lakini kwa sababu alifundishwa apigwe kwanza, atandikwe, atandikwe ndio abebeshwe mizigo. Bwana Yesu apewe sifa. Na baada ya kubebeshwa hiyo mizigo, mtu pengine amua atawacha nipande juu pia anibebe. Lakini this time unapofunguliwa, hautabeba hiyo mizigo ambayo watu wanabebesha mapunda. Utabeba Kristo ambaye ni Mesia, na maisha yako yatabaki kwa ya kawaida. Uzao wako hautatoka ukiwa wa kawaida, maana aliyepungua punda hata mtoto amefunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Tumebebana na mambo ambayo yanaumiza mioyo yetu. Tumebebana na mambo ambayo yanaumiza mioyo yetu. Wengine unalala ukijiuliza maswali mengi sana. Kumbe ni kifungo ambacho tulifungwa nacho kwa familia yetu, tulifungwa nacho kwa maisha yangu, nilifungwa nacho katika uzao wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima leo kifungo kiondolewe, watoto wa nyumba hii wawe salama. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima kifungo kiondolewe, wamama wa nyumba hii wawe salama, wazee wa nyumba hii wawe salama, vijana wa nyumba hii wawe salama. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini mtu anaweza akafungwa? Ama kabla niende hapo, wacha tuende katika kitabu cha Wafalme wa Pili 2:19. Mji na watu wa Mungu wakamlilia mtumishi wa Mungu. Na walipomlilia mtumishi wa Mungu, neema ya Mungu ikamtosha, na akatafuta kujua shida ya yale maji ilikuwa ni nini. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama ilikuwa ni mto, sijui kama ilikuwa ni maji ya namna gani, lakini alipotafuta tafuta akajua kwamba hata nikaponya sehemu fulani bado nitakuwa sijaponya, maana chanzo cha mto ndicho kinasababisha maji yapate kuwa mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo alipochukua chumvi akaenda na akaimwaga katika chanzo cha maji. Bwana Yesu apewe sifa. The source. Maana kama the source is healed, maji yatakuwa salama yote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo alivyo deal na chanzo, ikawa maji yote yamepona na roho ya mapooza na kifo ikafika mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. So we must know ni nini ambacho kimekuwa ni chanzo cha mimi vile nilivyo, cha yale matukio ambayo yanatukia katika maisha yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe Yesu.
Amen.
Lazima ujue chanzo. Mimi sijui kwenu, wewe umenionea hapa na mimi nimekuonea hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ndio unajijua na kule umetoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So it is upon you, you flashback kule nyuma. Sijui kama yale yamekuwa akitukia kwako pengine yanakupendeza. Bwana Yesu apewe sifa. Pengine ni mazuri, good and well. Lakini wewe ambaye bado kuna mambo unaona ya kwamba ukiangalia chanzo, mtoto wa kwanza hajamaliza shule, amekataa shule tu. Unajua mara zingine ni mambo madogo madogo, lakini umefunga macho unaona tu ni kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona tu ni kawaida. Hiyo tu ukawaida ndio unatumaliza watu ambao wameokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kila kitu kinachofanyika unaona ni kawaida tu. Ni kawaida tu. Ni kawaida tu. Bwana Yesu apewe sifa. Unaajiriwa kazi hujalipwa, ni kawaida tu. Bwana Yesu apewe sifa. Mifugo zako zinakufa, ni kawaida tu. Mambo yako hayaendelei, ni kawaida tu. Unafutwa kazi bila sababu, ni kawaida tu. Bwana Yesu apewe sifa. Chanzo ni nini cha haya mambo ambayo yanatendeka kwa maisha yangu? Bwana Yesu asifiwe. Umeoa bibi wa kwanza ameenda, ni kawaida tu. Bwana Yesu apewe sifa. Unakuachia watoto, mwingine anabeba anaenda nao, ni kawaida tu. Bwana Yesu apewe sifa. Chanzo ni nini? Chanzo ni nini? Chanzo. Maana kama chanzo hakijapona, hatuwezi tukapona. Bwana Yesu apewe sifa. Kama chanzo cha yale yanatukia sijatafuta nikajua kiini, basi hata mimi kupona itakuwa ni ngumu. Bwana Yesu apewe sifa. Nitainua mikono hapa, nitaimba, nitarukaruka, lakini nitabaki vile vile. Bwana Yesu apewe sifa.
Nitafanya mambo yote kanisani, nitakuja, nitafanya yote, lakini nitabaki vile vile. Bwana Yesu apewe sifa. Tujichunguze. Pia Apostle anasema wache wokovu wa shakarabakara. Bwana Yesu apewe sifa. Maana hiyo peke yake lazima ujue ni nini. Siku moja akawa anaongea anasema ya kwamba ilibidi ajiite mkutano, akajiangalia na akaangalia hii mambo ya kufungwa fungwa jela kila siku, na akadili nayo, akatoa dhabihu amalizane na ile kifungo ya kupelekwa jela kila wakati. Bwana Yesu apewe sifa. Na baada ya hiyo dhabihu kufanya hiyo ibada mpaka wa leo hajakanyaga seli tena. Bwana Yesu apewe sifa. Waliokuwa walimshika wanamshika walikufa, bado wako. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sababu alitafuta akajua chanzo ni nini, akadili na chanzo cha kufungwa kwake. Leo kifungo kwake kimeisha, na anaweza akafungua aliyefungwa. Bwana Yesu apewe sifa. Anaweza akafungua aliyefungwa kwa sababu yeye amefunguliwa tayari. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo na sisi tuna jukumu ya kujiangalia, tujue yale mambo yanatokea. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikaa siku moja nikajiangalia sababu ya vifungo katika maisha yetu. Sababu ya vifungo vinavyotukumba ama vilivyo juu yetu ama tulizofungwa nazo. Sababu ya kwanza, unaweza ukafungwa ili kwako kusipatikane mazao. Bwana Yesu apewe sifa. Kifungo kinaweza kikawekewa kwako ili kusiwe na mazao kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Uliona mtu amefungua biashara na akafunga. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani amewekewa kwamba kusiwe na mazao, chochote kile atakachofanya ni mapooza tu. Bwana Yesu apewe sifa. Lolote lile atakalotenda ni mapooza tu. Kazi yake hakuna siku italeta faida, kila siku inadidimia, siku baada ya siku. Bwana Yesu apewe sifa. Mchungaji siku nyingine akawa anatuambia biashara yake ikawa ameweka stock pale, lakini ana shida pale, ikifika jioni amepata 200 ya chakula peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo kazi inaendelea ama ni kufa inakufa? Bwana Yesu apewe sifa. Kila ikifika ana shida tu atapata 200. Na hiyo ni stock ambayo badala ya faida anakula sasa, ile anaanza kula. Auze tu 200. Auze tu 200. Sasa unapata ya kwamba hakuna kitu kwako kinafanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna kitu kwako kitaendelea, maana hiyo kifungo iko ndani yako. Hata ukiajiriwa kwa kazi ya mtu ilikuwa inaendelea vizuri, inaanza kufa. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kwamba unatamani ikufe, hata wewe unajiuliza kwa nini hii kazi inaendelea vibaya, maana haujui hata wewe ni nini kinaendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Kila kitu kikiwekwa mikononi mwako kinakufa, maana kifungo iko ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Lolote utakalofanya, hakuna lolote utafanya lipigiwa makofi kwamba ni fulani amefanya. Ila chochote utakachofanya ni lawama, maana akifanikiwi, akifanikiwi, akiendelei. Bwana Yesu apewe sifa. Namba 2, sababu inaweza kuwa umefungwa, unafungwa ili ucheleweshwe kufikia hatima yako. Bwana Yesu apewe sifa. Vifungo vingine ambavyo tumefungwa navyo ama mtu anaweza akafungwa nacho ni cha kuleta delay katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Unakaa tu miaka inaenda we uoni. Bwana Yesu apewe sifa. Miaka inaenda wewe haushtuki. Ukija kushtuka kwamba kwani nilikuwa kijana. Movie imeanza kuingia kwa kichwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine tulikaa nao hapo wakati mwingine tukiwa na kina Wambua. Mpaka imefika wakati tukiitwa vijana, upendane upendwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tusipojua tutakaa. Miaka inaenda. Ulikuwa unaruka vizuri unaanza kusimama magoti yanalia. Bwana Yesu apewe sifa. Hamjasikia hiyo, unasimama unasikia mifupa koko koko. Na bado unajiita kijana. We. Bwana Yesu apewe sifa. Funguliwa mpendwa, uingie katika hatima yako. Utakuja kuenjoy ndoa ukiwa na miaka mingapi? Bwana Yesu apewe sifa.
Na mwingine pengine yake kimeumana huko, anasema watu wanaenjoy nini, na yeye vile ameamka akaacha huko. Hayo ni ya kwako, tengeneza, ondoa kifungo, uishi na amani kwa ndoa yako. Bwana Yesu apewe sifa. Tucheleweshwe, tunacheleweshwa, tunacheleweshwa. Ungenunua gari ukiwa na miaka 40. Lakini kila ukipata hiyo pesa, maana hiyo roho ya kifungo kukuchelewesha iko juu yako, unapata tu, unaona dakika ya mwisho unanunua baiskeli. Bwana Yesu apewe sifa. Unanunua baiskeli, unajitia moyo kwamba hata mimi niko barabarani. Bwana Yesu apewe sifa. Unafanya nini barabarani na baiskeli? Kutoka ulifaa utoke kwa baiskeli kitambo sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa sababu umecheleweshwa, ila ukipata pesa unaingia tu kwa mambo. Hiyo siku ndio unaambiwa mjomba anafanyiwa operation na ile pesa anataka ni ile ya miaka ambayo wafunguliwe, hakuna kuchelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kinachostahili tupate, tupate kwa wakati wake. Bwana Yesu apewe sifa. Mwingine alikataa kucheleweshwa, ni corona, lakini tukafanya harusi. Bwana Yesu apewe sifa. Maana pengine wakati ungepita ingebaki historia. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hivyo hivyo na corona, na tukafanya nini? Harusi. Kifungo kikiondolewa tu, haijalishi wakati ni gani, wakati unafaa ama ufai, kikishaondolewa utaingia. Bwana Yesu apewe sifa. Utabeba kila ambacho haukustahili kubeba. Bwana Yesu asifiwe. Utaingia pale ambapo haukustahili kuingia, wakati unaofaa na wakati usiofaa utaingia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Point number 3. Unapofungwa unawekewa mipaka. Unawekewa mipaka. Ukiwa umefungwa umewekewa mipaka. Kuna mahali huwezi ukafika. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mahali hauwezi ukafika. Siku moja tulikuwa na ndugu yetu hapa na akafanikiwa akaenda Nairobi. Sasa akawa anatushuhudia aliporudi ya kwamba nilienda nchi Nairobi. Nilienda nchi ya mbali sana. Na mimi nilipozaliwa nilikuwa sijapita Mombasa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata si Mombasa, Kilifi. Na ni mzaliwa wa hapa. Lakini nashukuru Mungu akamfungua at least apite atoke kwa kaunti ya Kilifi. At least aende kwa kaunti zingine. Maana hapo amepita ngapi? Kuna Taita Taveta, kuna Makueni, kuna Machakos, ndiye aingie wapi? Nairobi. Bwana Yesu apewe sifa. Kanaweza kakawa ni kadogo, lakini pengine hiyo imefungua njia zake, sasa anaweza akasafiri. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wewe uwekwe huru, hata mimi niwekwe huru. Bwana Yesu apewe sifa. Uzaliwe Kenya, ukufie hata wache Kenya. Umezaliwa wapi? Narok. At least umevuka, umeingia Kilifi County. Bwana Yesu apewe sifa. Uzaliwe Narok, ulelewe hapo, usomee hapo, uoe hapo, mazishi hapo. Bwana Yesu apewe sifa. At least utoke, ufuke mipaka, at least ujue watu wanasalimianaje. Bwana Yesu apewe sifa. Hao watu wanaishi vipi? Lakini uko umefungwa hapo tu, sima kumbu twende, sima kumbu twende, sima mchicha twende, asubuhi jioni, lala amka. Maana umewekewa circumference ya kwamba wewe hautawahi toka Kilifi County. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe hautawahi toka nje ya Kenya, ni wewe na Kenya, hata Kenya yenyewe bado hujaijua yote. Bwana Yesu apewe sifa. Na tufunguliwe. Kama hiyo ndio imetufunga, tufunguliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tufunguliwe. Tufunguliwe, tupande ndege. Nasikia watu wakipanda ndege wanaanza kutubu huko juu. Hata mimi nataka nitubu huko juu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana anaona kana kwamba inaweza anguka wakati wowote. Hata mimi nipande nisikie vile wanasikia na mimi nieleze. Bwana Yesu apewe sifa. Si ati niko hapa tukutuku bajaji. Hata gari yenyewe kupanda balaa. Tukutuku bajaji. Tukutuku bajaji. Bwana Yesu apewe sifa. Hata ni vile baiskeli zimeisha, hata hizo bajaji naona hatungepanda. Baki moja tu imeandikwa 8 speed. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hii baiskeli inaenda 8 speed, wewe utawezana kweli?
Tufunguliwe tutoke kwa hiyo mipaka ambayo tumewekewa, tuende kule ambako tunastahili kwenda. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na pointi ya mwisho, unapofungwa unafungwa kwa sababu your future is bright. Bwana Yesu apewe sifa. Yoyote yule anakufunga ni kwamba wewe sio ndebe tupu. Bwana Yesu apewe sifa. Unafungwa kwa sababu wale wanaojua kuangalia, wakiangalia wanajua kwamba huyu maisha yake yana nyota ya kung'aa. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua hilo neno watu wamelichukulia kimatani sana, maana kuna mtumishi wa Mungu analitumia. Sasa ona mtu amefanya kitu, unasikia tu hauna nyota hicho kitu, hauna nyota ya kupika mchele, yaani inatumika vibaya. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nyota ya kupika mchele, what is this now? Bwana Yesu apewe sifa. Yaani aliinena, ameinena kwa mfunuo tofauti, lakini watu wameanza kuitumia vibaya. Ah, leo siendi kanisani, hauna nyota ya kwenda ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Now what is this? Bwana Yesu apewe sifa. Watu wameanza kuigeuza, kuitumia kwa ubaya. Ili hali hiyo neno ni neno lina nguvu sana ya kusaidia mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba anayekufunga anajua ya kwamba your future is bright. Na ndio anapambana nayo ya kwamba huwa mwangaza ambao ni wanguka katika maisha yako. Usiwahi ona mwangaza, kila wakati uone giza. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tunakosa kujua na tunaishi maisha ambayo hayana utukufu. Bwana Yesu apewe sifa. Maisha ya kulia tu. Najua unaweza kuwa ulii machozi, lakini yale maneno ambayo unaongea moyoni mwako kuna kilio. Bwana Yesu apewe sifa. Yale ambayo unapitia huenda ikawa hata hujaeleza mtu, lakini moyoni mwako kuna kilio. Kumbe ni kifungo ambacho kiko katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tufanye juu chini, tujiangalie, tujichunguze, tuone ni wapi, na baada ya hapo tuchukue hatua. Bwana Yesu apewe sifa. Tumefundishwa kuhusu kuingia patakatifu pa watakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Na tukiwa na hivyo vifungo hatuwezi tukaingia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu neno la Bwana lilikuja na tukasikia, tunaenda kufunguliwa na tutaingia patakatifu pa watakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nifike hapo na niseme Mungu amani awabariki sana. Wacha niite.